Familia za watu 34 waliofariki katika ajali ya mto Nithi zinaendelea kutambua miili ya wapendwa wao katika vyumba vya kuhifadhi maiti katika hospitali za Chogoria na Chuka ili kuanza shughuli za mazishi. Ajali hiyo ilihusisha basi la Modern Coast lilitokea hapo jana katika daraja la Nithi baada ya basi hilo kupoteza mwelekeo na kutumbukia mtoni. Mwanahabari wetu Margaret Kimanthi ameshinda tangu jana katika eneo la ajali na kuandaa taarifa ifuatayo.
Huzuni, majonzi na simanzi imezigubika familia za watu 34 waliopoteza maisha yao mtoni Nithi, kaunti ya Tharaka Nithi. Fasia Saida anasema kuwa alimtayarisha mumewe kwenda kazini Mombasa, lakini baada ya saa chache akapokea simu kwamba mumewe ameaga dunia kwenye ajali.
Mume wangu alitoka kitu saa 10 akiwa anakuja pande ya Embu. Kufika saa 11, saa 12 hapa tukasikia hiyo basi ya Modern imeanguka njia ya Nithi. Ndio watu wa mji wakatoka, watu wa familia wakatoka, wakakuja hapa hospitali, ndio wakajua mzee wangu ameaga.
Kila uso ulitangaza huzuni, tamauko na msononeko, kila mmoja akisubiri kutambua na kupata idhini ya kuzichukua maiti za wapendwa wao kufanikisha mazishi.
Tumepoteza mama yetu ambaye alikuwa anatoka nyumbani kwenda kutembelea ndugu yangu Mombasa, na ilitupata kwa mshangao mkubwa wakati tulisikia hiyo ajali imetokelezea, ikatupa maafa makubwa.
Wakati tulikuja hapa kwa mochari tulimpata huko akiwa hii kichwa yake ni kama imepasuka, amevunjika miguu, amevunjika mbavu na mkono. Nikasikia huruma sana, nikashindwa hiyo darasa inaweza tengenezwa vizuri juu hiyo jamaa amekufa akiwa ameka midogo sana.
Kulingana na mshirikishi wa eneo la Mashariki Evans Achoki, kuna miili miwili ambayo bado haijapatikana, huku shughuli za kuyaondoa mabaki ya basi hilo zikiendelea.
We came direct here to Chuka, tukaenda ward, pia yuko, pia morgue huku Chuka yuko. So tukaambiwa na wasee wa Red Cross tungoje tupeane info, maybe anaweza kuwa one of those, maybe ako kwa theater.
We have a breakdown here, and we have a contractor who will assist us to cut the guardrails so that we can lift the wreckage of the bus to confirm whether there could be any body or bodies that could be still be trapped below the bus.
Wakazi sasa wanaitaka serikali kutengeneza daraja hilo kwa haraka iwezekanavyo ili kupunguza maafa zaidi. Miili 17 imelazwa hapa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chogoria, huku miili mingine ikiwa katika mochari ya Chuka. Familia zinaendelea kutambua miili za wapendwa wao ili kuanza shughuli za mazishi. Margaret Kimathi, NTV, katika hospitali ya Chogoria, kaunti ya Tharaka Nithi.